Mtunzi wa zana za uchaguzi aliyotoka na msimamizi mpya wa tawi ya Tume Huru ya Uchaguzi tarafani Moba wameachiana madaraka siku hii ya Jumatano Oktoba 9. Mdahalo wa makabidhiano wa madaraka na vyombo vya uchaguzi umepitikana mbele ya viongozi wa serikali, hususan mkuu wa ofisi ya tarafa, polisi na ujasusi na vijakazi hao wa Tume Huru ya Uchaguzi tawi la Moba chini ya mjumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi mkoani Tanganyika ambaye ameongoza mdahalo wa makabidhiano hayo. Mbele ya vyombo vya habari, mjumbe huyo ambaye ni katibu mkuu wa Tume Huru ya Uchaguzi mkoani Tanganyika, Stefano Moma Kabondo, amesema.
La cérémonie d'ailleurs en soi vient de se passer dans un climat très serein.
Mdahalo umepita vizuri kwa hali ya akili timamu kwa upande wa mtunzi anayetoka na tabia pia ya mkuu wa tawi anayeingia, na hiyo ni kwangu furaha.
Une maturité très extrême de la part de technicien sortant et de comportement aussi donc du chef d'antenne entrant.
Furaha ambayo itaweza kusalimiwa na waheshimiwa eneo ya Kinshasa ambao ni kwao walizani kwa mfano hakutakuwa mahangaisho na vivi hivi, lakini hapana, tumekuta watu wenye kuelimika, nguvu na wenye nia kuendelesha CENI kwenye eneo letu la tarafa la Moba.
Et ça, mais non, nous avons trouvé des gens quand même bien bâtis, dynamiques et qui ont le souci donc de promouvoir la CENI au niveau de notre territoire de Moba.
Kabla ya kukabidhiana mafunguo ya ofisi na vyombo vya usafiri, timu nzima limeanza na kazi ya kupekua dhana za uchaguzi na vyombo vya usafiri vikiwemo gari na pikipiki. Mdahalo huo wa makabidhiano ya madaraka na zana za uchaguzi umepita salama, wakati viongozi waliotoka na wale walioingia wamepeana salamu na kuahidi kuongozana ikiwa kuna itilafu wakati wa kazi. Nikiripoti kwa niaba ya Star Station Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.